Karibu mtazamaji wa WinWin Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana kwa ajili ya kufahamishana mengi mazuri katika kipindi chako cha Stori za Mtaa. Katika Stori za Mtaa kwa siku ya leo tuko hapa ndani kwa ajili ya kufahamishana mengi mazuri. Jina langu ni Sada Mzinga ambaye itakuwa pamoja hadi tamati mwa kipindi. Lakini hapa ndani siko peke yangu, niko na wenzangu kwa ajili ya kuyazungumza mambo mengi mazuri ambayo yametokea ndani ya weekend hii. Na kitu ambacho tunakuja kukitazama kwa siku ya leo ni kuhusiana na ule mkutano wa kumchagua mgombea mwenza ambaye atagombea kushika nafasi ya urais wa mwaka 2020 2025. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika mkutano ule pale siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili pale mjini Dodoma. Niko na wenzangu hapo watakuja kufahamu yapi ambayo tunayazungumza. Karibuni sana.
Eh bwana, asante sana.
Mbona mmefurahi?
Asante sana.
Sisi tunafurahi tu kwa sababu furaha ndo kitu ambacho sisi kinatuweka hai nafsini.
Na kwa sababu tumeiona siku mpya tukiwa wazima, kwa hiyo ni jambo la kufurahi sana.
Eh, eh.
Na mimi nashukuru pia kuwaona mkiwa katika hali nzuri, lakini pia mnanawiri, bashasha inaongezeka.
Ah, tunanawiri eh? Mambo so mabaya sana.
Mambo safi. Sijui gym na yenyewe nayo inasaidia.
Eti.
Eh, jimu pia vitu kama hivyo fresh.
Na vyakula.
Lakini naona mwenzangu hapa tayari ana nyekundu au mwana Simba ni?
Mm.
Ah, huyu.
Ah, mimi mwenyewe naona pia na wewe una nyekundu hapa kwenye kiti, mwenzangu pia na nyekundu hivyo.
Lakini kiukweli tumependeza, mimi naona.
Mungu mwema.
Tumependeza.
Mungu mwema.
Mungu mwema.
Mm.
Sawa mtazamaji, hawa ndio wenzangu ambao nitakuwa nao kwa siku ya leo kwa ajili ya kufahamishana vitu vingi sana vizuri ambavyo vimetokea katika ule mkutano ambao umefanyika pale mjini Dodoma. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakijadili ni kuangalia vile vitu muhimu ambavyo vilitokea. Kama mnakumbuka au mliweza kuona siku ya Jumamosi, lakini pia na siku ya Jumapili, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wakiperform katika ule mkutano mkuu ambao ulikuwa ukifanyika pale mjini Dodoma.
Ewa. Mm.
Mliweza kuwaona wasanii waliokuwepo pale?
Bila shaka usanii ulikuwepo wa kutosha, licha ya usanii tu, lakini pia kulikuwepo mambo mengi. Umeona? Tukiangalia tangu Jumamosi, tukiangalia siku ya jana Jumapili, mambo ambayo yalikuwa yakifanyika pale.
Ndio.
Si kiukweli burudani pia ilikuwepo, si ndio?
Kiukweli burudani ilikuwa ni ya kutosha, hasa ukiangalia wasanii wa hapa Bongo walipokuwa wakilitendea haki lile jukwaa kwa ajili ya kuperform kwenye ule mkutano.
Eh. Mm. Yeah.
Mambo yalienda vizuri kiukweli.
Mambo yalikuwa ni hatari sana, yaani licha tu ya kwamba watu walikuwa wana furaha za mambo ambayo yametokea siku moja kabla, yaani siku ya Jumamosi yake, lakini kwa siku ya jana Jumapili iliongeza furaha zaidi kwa burudani ambazo zilikuwepo pale.
Anataka kuleta ushabiki huyu.
Sileti ushabiki.
Kwa nini?
Anataka kuleta ushabiki.
Wewe umejuaje kama nataka kuleta ushabiki? Umejuaje?
Mm.
Tunaelewa matokeo yao tunayo.
Unajua mimi nimezungumzia hiyo kulingana na kitu ambacho wamezungumzia kuhusiana na burudani ambayo ilikuwepo. Sasa na mimi nikaona burudani unajuaga inanoga zaidi pale unapokuwa na habari njema.
Zilikuwepo.
Eh.
Hebu imagine unaambiwa hapa kesho unaolewa wewe, si ndio? Alafu mwisho wa siku, siku moja kabla ya harusi yako, si pale nyumbani tunakula bonge ya mziki.
Eh.
Ile furaha ambayo utakuwa nayo.
Burudani inakuwa ya kutosha.
Ah, ni furaha kwa sababu unakuwa ni kitu ambacho pengine ulikuwa hujakitegemea kwa haraka hiyo.
Umeona?
Kwa lazima ufurahi sana.
Mm. Hivi kuolewa unaweza kuwa hujategemea kwa haraka pia.
Ah, sasa unajua kuna mwingine anakufanyia surprise.
Unakuwa hujategemea ndio.
Ah, kuolewa kwa zari, yani ikatokea tu pap,
Mnaweza mkapanga
Kama Zari.
kajipatia mtu.
ah, hapo.
Eh. Ya, ni hatari sana.
Basi sawa, mimi nataka niwakumbushe yale machache ambayo yaliweza kutokea katika mkutano ambao ulifanyika pale Dodoma. Unaweza kuangalia machache kati ya mengi ambayo
Machache kati ya mengi ambayo yalikuwepo. Bwana we.
Mm.
yalikuwepo pale Dodoma.
Mm. Mm.
Lakini nataka nikukumbushe kwamba uliweza kumuona Alikiba pia alikuwepo, na aliweza kulitendea haki lile jukwaa, si
Mm. Ewa.
Mm.
ndio?
Mm.
Lakini Diamond Platnumz pia alikuwepo, lakini bila kumsahau Harmonize.
Ewa. Mm.
Zuchu pia ukumuona?
Chuchu.
Alikuwepo, anaachaje?
Mwanadada Chuchu alikuwepo.
Nilimwona amepiga inaitwaje zile overall yake ya kijani.
Eh.
Sasa kitu ambacho nataka tukijadili hapa, tumeweza kuona kuna sehemu kidogo kwa uchache ambayo niliona Alikiba alikuwa ana perform katika jukwaa ile, lakini nikamuona Diamond Platnumz akicheza.
Eh. Mm.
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 Na wakati tunaona kwamba waasimu wao kama wana upinzani fulani hivi, kile kitendo cha Diamond kucheza mziki wa Alikiba alipokuwa akiperform pale jukwani, nyie
Mm.
Mm.
mlikitazama vipi au mlikichukuliaje kile kitendo?
Okay. Kwa kitendo kama kile kidogo mimi naweza nikasema kimechangiwa zaidi na tukio ambalo liliwakutanisha wao pale. Umeona bwana? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tukio ambalo Wale kwa namna moja ama nyingine kama lilivunja uhasama wao ama uadui wao kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu umoja ambao walikuwepo nao tangu wamefika pale na kitu kikubwa ambacho walikifanya pale, unafahamu kama kuna katika mambo fulani kama mambo ya burudani, kuna kitu wanasema mzuka. Unajua hata kama wewe ni mpenzi wa mpira sana, unaweza kuwa unautazama mpira afu ukapata ile kitu fulani hivi, mtu kama kashindwa kupiga mpira afu wewe umekaa pembeni unataka kurusha miguu, umeona?
Mzuka. Ukarusha mguu.
Hasa ile inatokeaga kama mzuka ule mtu anaupata, unaona inatokea tu umesimama unaanza kucheza. Hebu imagine kuna picha fulani hivi ilikuwa inatamba pia mitandaoni, ilikuwa ikimuonyesha bwana mmoja yupo kanisani lakini kapanda midadi ile anacheza hatari, umeona?
Sasa unataka kuniambia kwamba Clever, hichi kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kucheza ule mziki ni mzuka ndio uliompanda au ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka yakafikia hatua ya kucheza?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni kitu kama mzuka ulimpata, lakini pia kama umenisikiza vizuri mwanzoni, kitu ambacho nimezungumza ni kwamba umoja ambao umewakutanisha pale wakawa wamoja pia. Hebu imagine kwanza, mimi na wewe tuongei vizuri, mwisho wa siku tumewekwa katika meza moja, vitu vinavyozungumzwa pale ni vitu ambavyo kama vinatujenga tu, kama hatujaambiwa sisi direct, lakini ni vitu ambavyo vinazungumzia ukaribu wetu, umoja wetu, yani umeona kama yani sio sisi, lakini kuna umoja fulani pale ambao unazungumziwa, yani lazima kuna roho fulani tu itakugusa.
Avelina, Avelina unamuunga mkono?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wangu mimi sio kwamba ni sherehe ndio imewakutanisha kama alivyosema mwenzangu hapa awali. Ila mimi nacho sikia nikwambie sasa.
Hivyo hawajaenda pale kwa ajili ya sherehe?
Wale wameenda kwa ajili ya sherehe.
Kabla ya sherehe iwepo sawa, sikatai, lakini tukumbuke kwamba nyumba yetu ni moja, nyumba yao ni moja.
Ewa.
Nyumba yao nikimaanisha ni nini? Ni Chama cha Mapinduzi. Tunaelewa kwamba Diamond Platnumz,
Okay. Kwani Diamond ni mwanachama pamoja na Alikiba ni mwanachama?
Aha, sasa
sijamaanisha kwamba wana kadi, siwezi semea sana, lakini ni kwamba tunaona katika mikutano mingi ya CCM wamekuwa wakiperform, wakiweza kutoa matangazo na nini na nini.
Mm. Mm.
Kwa watu watazunguka, ndio wana maisha yao private, lakini inapotokea issue fulani ndani ya chama fulani, si lazima watakuwepo.
Ewa. Mm.
Hata kama sherehe haitakuwepo, labda kutakuwa na kikao, kutakuwa na kitu fulani kimewekwa kwa ajili ya kukutanisha watu.
Mm.
Wao ni sehemu ya nini? Ya chama, lazima wataenda.
Mm.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba chama ndo kimewakutanisha pale.
sasa
Hapo hapo tunarudi
Singekuwa chama pengine
leo sisi
kwenye kitu ambacho mimi nilikuwa nikisema umoja.
asingeenda. Eh.
Umoja kwa maana kwamba kitu ambacho hata kama ule umoja hujawaita wao kwenda sijui kuwapatanisha, sijui kuwapa suluhu, lakini kitu ambacho kimewakutanisha, sababu ya wao kuwepo pale imewafanya pia na wenyewe waweze kuweka tofauti zao pembeni, kwa sababu tunajua bwana, hapa tupo kwa
Mm. Mm. Hapana.
Sasa mimi
ajili ya kitu
Hapana bwana, hapana.
nakuja naweza nikasema kwamba hivi
eh. Ehe.
Mm.
wao wamekutanishwa katika mkutano ambao umefanyika pale Dodoma,
Mm. Mm.
Mm.
tofauti zao wakaziweka pembeni.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo baada ya hapo tena wanarudi katika ile hali ambayo walikuwa nayo hapo zamani.
Kila mtu anarudi katika maisha yake.
Sina hakika kwa hilo.
Asikia nikwambie, shida ni moja, sawa?
Eh. Mm.
Kwanza kabla yule mkutano hujafika, tulionaje maisha yao ya hapo awali?
Ah, unajua eh,
Maisha yao yalikuwa ni kama mtu ambaye jinsi anaishi. Lakini pale mkutano umewakutanisha, yule ni kiongozi. Na tunavyoona kwamba pale wameenda sio kukaa kama wanaenda kusikiliza maoni.
eh.
Pale kila mtu ameenda kwa ajili ya kuperform kitu chake.
Hivi unataka kuniambia wao
Tumesubiri, tumeona ameingia Diamond ameimba Magufuli baba lao, katoka akaingia Zuchu, katoka akaingia huyu, kaingia huyu, kaingia Alikiba.
mm.
Kwa pale wote wamekutanishwa, wote ni wasanii.
Mm-hmm.
Hajaenda pale kwa ajili ya kwenda kupeana mkono, hajaenda pale kwa ajili ya kwenda kukutana na Diamond, ila wamekutana kwa tukio fulani, ndipo wakajikuta wamekaa meza moja.
Ehe. Sasa ingetokea, sisemi kwamba labda ilitokea, ingetokea mheshimiwa mwenyekiti ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akawaita kwa pamoja, akamwambia bana, nyinyi nasikia tofauti zenu ziko hivi, akawapatanisha pale.
Eh. Mm. Mm.
Hii hali nyinyi mngeionaje?
Yaani ingetokea kawaita
Sawa.
Kawaita, akawapatanisha,
ukawapatanisha
Mm.
akawashikisha na mkono. Sitaki hizi tofauti zionekane kwa sababu leo mmeamua kuja katika mkutano.
Kwani kwanza mimi nikuulize kitu, kwani tofauti iliyopo kati yao Diamond pamoja na Alikiba ni tofauti ya aina gani? Kwa wewe ambavyo unavyohisi labda
Tofauti yao ni kwa ajili ya kazi wanaoifanya.
ni kikazi,
Mm.
Kila yani ni kikazi. Kila mtu anaona kwamba wako kibiashara zaidi.
kibiashara maana yake. Eh.
Kila mmoja anasema kwamba mimi naweza zaidi ya mwenzangu. Ni kama vile ambavyo mimi nasema mimi naweza kufanya kitu Clever hauwezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa ndio wako hivyo.
Mm.
Lakini sasa pale wamekutana kwa ajili ya kazi.
Mm.
Kazi ndio imewakutanisha. Sasa tunataka kusema kwamba tofauti zao zitaishia pale kwa sababu jana tumeweza kuona kwamba Diamond akicheza mziki wa Alikiba, kwa hiyo tofauti zao zitaisha au bado zinaendelea?
Hivi kwani Alikiba naye amecheza mziki wa Diamond?
Sikuona.
Tukumbuke kile ni chama. Tukumbuke kile ni chama.
Mm.
Haimaanishi kwamba mimi ninavyotangaza kitu hapa ukanyanyuka kunisapoti.
Mm.
Siwezi jua umekuja kwa sababu tuko mbele za watu ama umekuja kutoka kwenye ndani ya moyo wako.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi kusema kwamba eti fulani kacheza wimbo wa fulani tunamaliza tofauti. Kabla ya kikao, kabla ya mkutano kutukutanisha, sisi tulishawahi kukaa nyuma tukazungumza. Hiyo ndo pointi. Huwezi kuniambia Ndo wamekaa ndo kila kitu kimeisha. Hapana, kabla ya kile kitu, kitu gani kiliwakutanisha?
Mi kwanza naamini kwamba pale hawakwenda kwa ajili ya kupatanishwa wala nini, si ndio?
Ile imetokea by accident tu tuseme.
Na imetokea na wamewekwa meza moja na kazi zimeendelea. Na kitendo kizuri zaidi sasa ambacho kinatufanya mwisho wa siku hizi tofauti tusizichukulie sana sisi ambao tunakuwa nyuma huku tunayatazama haya mambo. Hebu angalia wakati Harmonize kapanda stejini pale.
Ndio.
Harmonize kamshukuru sana kakake, kasema namshukuru sana brother wangu Nasibu Diamond Platnumz, si ndio?
Na
Na huo ndio umoja,
Lakini
sio pale tu.
na huo ndio umoja tunaoutaka.
ngoja ngoja kidogo, ngoja nimalize. Kamshukuru, lakini vuta picha nyuma kidogo. Huyu huyu ndo aliyeambiwaga alipe milioni 500. Huyu huyu ndo juzi kati hapo kwenye msiba tumeona kitu kimetokea.
Msiba.
Umeona?
Sasa hebu sema tu, labda hatukuweza kutizama au kuona vizuri. Je, pale alipomshukuru kamera zilituonyesha kwamba Diamond alipokeaje ile?
Wakati anamshukuru, sijui kama ulikuwa unatazama kupitia channel ipi, kituo kipi cha matangazo, lakini inategemea, si ndio? Yule alikuwa yuko stejini anaongea na maelezo yale, alikuwa pia licha alitoa shukrani kwa msanii yule ambaye kamfikisha sehemu fulani, lakini kitu ambacho kilimfanya yeye mpaka akatoa kwanza ile shukrani, tukumbuke alikuwa na yeye ana mtu wake ambaye alikuwa anamtambulisha. Lengo kubwa zaidi, kama ulitazama vizuri, kwa sababu alimshukuru pale akasema kwa kitendo ambacho huyu bwana kakifanya, mimi leo pia na mtu ambaye naomba mheshimiwa aje hapa juu muone.
Basi tukiwa tunaenda kuangalia au kutizama yale mengi ambayo yalifanyika katika ule mkutano pale Dodoma, tuna kipi sasa cha kuhitimisha kwa hili swala ambalo tulikuwa tunalizungumza kuhusiana na hiki ambacho tumeweza kukiona Diamond akicheza mziki wa Alikiba. Tunahitimisha vipi? Tuwaombee wazidi kuwa hivyo hivyo au kuna lipi la kuzungumzia?
Of course kikubwa pale ni kwanza timu zinapokuwepo kwa namna moja ama nyingine zinapush mziki. Hiyo kitu nadhani wanaifahamu vizuri watu ambao wanadili na au wako kwenye kiwanda hicho cha muziki, wanafahamu kwamba timu kwa namna moja ama nyingine zinaupush mziki. Hebu imagine hizi timu za hawa watu wawili kwanza zisingekuwepo, kwa sababu tukiwazungumzia wasanii nyota ambao wako juu zaidi ni hao wawili, si ndio? Timu kama za hao zisingekuwepo, kwa kiasi fulani mziki usingekuwa kama ambapo saizi upo, umeona? Lakini hivi vitu vinaweza kuwa vina madhara kwa namna moja ama nyingine, si ndio? Umesema tuangalie ni kwa namna ipi, si ndio? Utimu wao ule, nikirudi pale pale, utimu wao ule pale, kwanza kama nilivyosema umesogeza na umeboost zaidi mziki umeweza kupanda, lakini pia kwa utimu wao ule unaweza ukasababisha wao wakapata wakaseparate watu wao.
Utimu wao.
Hebu imagine mimi hapa hivi leo niko nina watu wangu, watu ambao wananitazama, wananisikiliza wengi, si ndio? Ambao wako wananisupport mimi.
Ndio.
Averina naye ana watu wake vile vile. Hebu imagine mimi leo naonesha kitu ambacho kina labda kwa mfano hao watu ambao wanatusupport sisi, lakini pia na wenyewe wana mapenzi na vitu vingine, si ndio? Mfano tukavizungumzia hivyo hivyo vyama vya siasa, mfano mtu ambaye wale wasanii kwa kiasi kikubwa walikuwa wakisupport pale sana CCM, si ndio?
CCM.
Na ukizitazama vizuri nyimbo zao zinapiga madongo hatari kwenye kwa upande wa pili kule. Hebu imagine pale mimi namkubali Kiba, mimi namuelewa Kiba, afu leo Kiba naona pale bwana ananipiga madongo mimi huko upande ambao nipo.
Okay.
Hivi unafikiria vipi hapo? Mimi kweli moyo wa kumpenda zaidi utakuwepo?
Aha, kwa hiyo hapa si tunataka kusema kwamba kwa kile ambacho sijui nitolee mfano nyimbo gani. Kuna nyimbo ambazo zinawaponda kweli hawa wapinzani, si ndio?
Mm.
Alafu unakuta mimi ni shabiki,
Hata baba lao, ile baba lao ambayo imetengenezwa ya kisiasa siasa ile.
mimi unakuta mimi ni shabiki pia wa Diamond Platnumz. Alafu pia Diamond yeye anaimba kwamba baba lao, lakini anawaponda sana wapinzani.
Mm.
Na mimi niko chama tofauti na hichi ambacho yeye amekitungia leo nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo kunaweza kuleta kupunguza yeye kwake kuwa shabiki.
Mm. Kwa kiasi fulani unaweza ukawapunguza.
Hapana.
Hebu imagine Averina, mimi nakushabikia wewe afu mwisho wa siku unanipiga madongo.
Haiwezi kapungua. Sikia nikwambie, lazima tuelewe, sawa?
Eh, eh.
Hapa kuna vyama viwili. Kuna chama cha kwanza ambacho ni chama kinachojenga nchi, mfano CCM, Chadema, Kafu, lakini pia kuna chama cha wasanii, mfano Diamond Platnumz ana watu ambao yani wewe sema subiri, yani sema yote unayoyafahamu, usimgusie Diamond atakuua.
Chama. Eh. Eh. Naye anasimama kama chama. Mm.
Kwa Diamond yuko pale kwa ajili amesimama yeye kama chama cha CCM, kama chama ndio.
Chama. Eh. Eh.
Lakini yeye pia ana watu wake. Kwa hata watu wake nao wanamuelewa. The same to team. Kuna Simba na Yanga, si ndio?
Mm.
Lakini pia kuna timu ya taifa, si ndio?
Ehe.
Kwani unataka kuniambia Kagere na Morrison wakiungana wakacheza timu ya taifa kutakuwa na ubaya?
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya kwa sababu wanaijenga nchi, si ndio? Katika timu moja.
Safi sana.
Lakini unapokuja katika Simba na Yanga, ndio maana kuna michezo mingi sana Tanzania. Lakini sikia Simba na Yanga wanacheza, lazima utaweka pesa, utabeti.
Asante.
Mtazamaji wa WinWin Online TV, kama ambavyo unaona mjadala unazidi kuwa mzuri na mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Tupate fursa ya kuangalia kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa akicheza mziki wa Alikiba, alafu tutarejea kwa ajili ya kuja kuendelea na mambo mengi ambayo yalitokea pale. Mtazamaji, tumerejea tena na tumaini utakuwa umeweza kuona kile ambacho kimeweza kufanyika, lakini pia umeweza kuona mjadala jinsi ulivyokuwa mzito hapa ndani, na tumaini jana mmeweza kushuhudia mambo mengi sana yaliokuwa yakifanyika pale Dodoma.
Ewa. Kabisa.
Zilikuwa ni amsha amsha nyingi, yani
Ingia toka. Yaani ingia toka zilikuwa za kutosha.
zilikuwa za kutosha.
Sema mimi nimependa kitu fulani hivi.
Kipi?
Bwana Mapesa unamfahamu vizuri.
Bwana Mapesa namfahamu.
Bwana Mapesa Chochea. Mmoja kati ya wabunge bwana ambao mimi huwaga namfurahia sana yule mzee wangu yule mzee wangu. Napenda mambo yake. Umeona?
Yaani unapenda vituko vyake au unapenda
Napenda yani huwaga ana mambo fulani hivi. Hebu imagine bana, mimi nimekuja kwako. Mimi na familia yako tuna kibifu fulani hivi, si ndio?
Kama ugomvi.
Alafu nikafika pale kwako, wewe najua una manguvu, unaweza kunitwanga kweli kweli. Mimi nikakwambia brother, naomba katika kipigo ambacho utanipa, naomba niruhusu hata mimi nikupige pige vingumi vya tumbo viwili vitatu.
Vya tumbo tu kidogo.
Ili unapokuja kunishushia nzito nimesha kuonjaonja.
Hiyo kitu nimetaka kuifananisha, najua kwa nini Avelina? Kwa sababu jana mimi nimemuona mzee wangu pale alipata fursa, yeye ni amealikwa tu.
Eh.
Yesu wa Chama cha Mapinduzi kaalikwa pale make chama kiliwaalika pia watu kutoka vyama vingine.
Mwalikwa. Ndio.
Mzee wangu pale naye kaja vizuri, kaitwa pale atoe chochote kitu, unaona, cha moyoni chochote.
Sasa chochote kitu cha moyoni au pesa?
Ah, sio pesa, chochote kitu cha moyoni kile.
Chochote, yani kama dukuduku fulani.
Kidukuduku chake alicho nacho.
Eh.
Yani kile chochote bwana, tuambie chochote. Unaka mchango gani kakutuambia?
Eh.
Mzee kazungumza mengi sana, kamsifia pia mheshimiwa kama tunavyoona sasa hizi.
Ehe.
Hivi unajua kwanza hili ni jambo zuri, mpaka sasa hizi tuko uchumi wa kati, si ndio?
Sana,
Mheshimiwa
Ah, kweli kabisa.
sana.
anapambana kwa vitu kama hivyo.
Sana, sana.
Sasa mzee naye kwa upande wake alimsifia. Umeona, kamsifia vitu kama hivyo, kazungumza mambo mengi mazuri tu. Lakini mwishoni pale kitu ambacho bwana mimi naona kama kwenye ingia toka hii imekaa poa ni kwamba mzee aliomba bwana, at least mheshimiwa, kule kwenye mapambano itakapofika muda
Awamu ile zile tarehe tarehe.
na sisi angalau kwetu tupate angalau diwani, angalau tupate mbunge.
Sasa mimi nilimsikiliza vizuri sana mzee wetu
Unaona bwana? Mm. Mm.
Mm.
na nikaona kwamba kuna upungufu fulani ambao au udhaifu fulani ambao mzee katika chama chake wamejiwekea.
Ndio.
No.
Ukitizama yani imeshajenga hofu kwamba
Hiyo imeshajenga hofu tayari.
Tayari imeshajionyesha kwa watu.
sisi kwa hawa hatuwezi
Mm.
Hatufui dafu.
au wengine wanasema hatuwezi tukatoboa.
Mm.
Mm.
Umeona? Kwa sababu wameshajiona kwamba wao kama wameshakuwa wanyonge. Sasa inapelekea mpaka mzee anasema kwamba tunaomba basi na sisi hata huko kwenye uchaguzi muweze kutusaidia saidia, tukawapitisha hata wabunge wawili watatu wakaenda kutusaidia na sisi kule bungeni.
Mm. Mm. Mm.
Huo si udhaifu tayari umeshajionyesha.
Yeah.
Tena huo sio udhaifu wa mtu mmoja, ni udhaifu wa chama kizima.
Mm. Ambao mpaka mwenzenu pale kafika kauzungumza, kiukweli anajua.
Eh. Yaani mpaka imeonekana kwamba kwenye chama chenu wote ni wagonjwa ambao mko mahututi. Sasa mnasubiri aje yule mtu ambaye atakuwa anawahudumia. Kwa hiyo tayari ni moja ya weakness kubwa sana, kwa sababu hata Watanzania ambao wanapiga kura wakishasikia vile, mtu hapigi kura kwa mtu mdhaifu, huwa anapiga kura kwa mtu ambaye anajua ni strong na shupavu, kwamba nampa kura yangu siitupi, nampa.
Mm. Mm.
Kuna kumpa mtu na kutupa.
Ila kuna kitu kidogo mimi naweza nikapingana na Avelina kidogo.
Lakini
Sio kwamba wao au viongozi wao hawana uwezo, lakini unajua mwisho wa siku, tulia, tulia kwanza, tulia hapo, tulia pale pale kwanza, shikilia.
Mm. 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 Yaani hiyo ni taswira picha. Mhm. Mhm.
Umeona? Yaani haimaanishi kwamba wao kwa upande wao labda hawana nguvu kivile, lakini
Mm.
kwa mtazamo wangu mimi pia
Mm.
Kile kitu naona waliona kwamba nguvu iliyoko huku, sio kwamba sisi hatuna watu ambao wana uwezo wa kuongoza, lakini nguvu ambayo tumeiona, umoja ambao tumeona. Hebu imagine mtu anapitishwa kwa 100% kule kwake, yani kashatengeneza hali fulani hivi, mtetemo fulani hivi ambao unaweza ukafika mpaka kule majimboni.
100. Sasa ehe. Lakini aha, sasa
Ngoja nikwambie sasa kitu kimoja, kwa sababu mimi nimewasikia hata baadhi ya wakuu wa mikoa jana mimi wakati natazama, niko nyumbani natazama hiki kitu, nimeona hata baadhi ya wakuu wa mikoa walikuwa wakizungumza kuhusiana na hili jambo bwana, unaona sasa wana nguvu, wana hari ile, unaona hata huyu mheshimiwa kwetu akija, sisi hatuna haja tena ya kina nini, yani kazi ni ndogo sana, yani kitu kimeonekana.
Sasa Clever, mimi sikatai, hoja zako ni za msingi na zina mashiko, lakini kitu ambacho mimi nakiona hapa ni tayari hichi chama cha mzee wetu kimeshajiwekea hofu, kimeshaweka uoga kwamba sisi kwa hawa hatuwezi tukafanya kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama wangekuwa wanaona kwamba sisi tuna umuhimu na tunapigiwa kula na wananchi ambao wako nyumbani, sidhani kama ile swala lingeweza kusema kwamba anafikisha moja kwa moja kuomba kwamba mheshimiwa, tunaomba na sisi mtusaidie muweze kufanya nini, kutuachia hata wabunge wawili watatu.
Mm.
Sasa hii tayari wanajionyesha kwamba wao ni wadhaifu kiasi gani, hali ya kuwa kwamba hata huku mtaani hawakubaliki. Ndio hicho kitu ambacho mimi nimekiona.
Hapana. Unajua unapotaka kwenda kupambana na mtu, angalia kajipanga vipi.
Nakubali. Nakubali.
Umeona? Wewe kama ni mfalme uko kwenye eneo lako, unataka kwenda kupambana na mfalme wa ngome nyingine, angalia yule udhaifu wake uko vipi. Ukiangalia yule ana majeshi ya kutosha, kama vipi una surrender tu. Umeona? Unaona yule bwana vifaa ananizidi. Watu rasilimali watu ni ya kutosha. Hivi kwa nini niende nikapambane kule? Sinapoteza nguvu.
Unajitutumua, unajitutumua.
Shida sio kusubiri watu.
Siwezi nikaenda kujitutu.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Tunatumia pesa pale, mdogo wangu, tunatumia pesa.
Sawa, subiri kitu kimoja, sawa?
Mm.
Twende na huu mfano, sawa? Hata turejee katika vitabu vya dini. Hata Yesu mwenyewe alipokuja duniani kwa ajili ya kutukomboa hakuja na jeshi.
Mm.
Alikuja yeye mwenyewe.
Mm.
Alikutana na vikwazo vingi, changamoto nyingi, shida nyingi, lakini hakuhitaji watu wamfuate nyuma. Na ndio maana hata alipofika mwisho wa safari kuna waliomsaliti, hakukata tamaa. Sasa hata huyu kiongozi anayekuja kwa anaona kwamba peke yake hawezi kusimama, ndio maana anahitaji watu.
Mm.
Rais ana watu nyuma, lakini rais hawezi kumsikiliza mmoja mmoja. Clever ameniambia nini? Sio rais. Rais lazima usimame, uoneshe msimamo wako. Utapokosea watakuweka pembeni, watakwambia. Kwani yote yanayotendeka Ikulu unayafahamu? Huwezi kuyafahamu. Yule ndio rais, lazima
Aseme tu,
Hatuwezi
asimame aseme.
hatuwezi.
tukazijua zote zinazofanyika kule.
Mm.
Sawa, lakini huwezi ukaambiwa kwamba eti weakness ya kitu fulani. Yaani katika maisha ogopa sana mtu kujua weakness yako, anakumaliza. Sasa na yule anapokuja kuomba watu kwamba njoo tuangalie katika bunge letu, tayari
Basi na yule
Twende.
umeshaonyesha weakness kwamba yani kule ni ovyo, hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akaraise wenzake. Ndio maana ameenda kuomba nguvu shirikishi ije.
Aha.
Kwa ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa unavyosema ovyo ovyo ni nini? Chama chake huku kipo kina
Hohe hahe. Hohe hahe.
kina heng heng.